Mtume akawaambia itafika siku ya mwisho, siku ya baadaye, namna Uislamu ulivyokuja kuwa katika hali hii, na bado Uislamu utarudi kuwa katika hali hii. Wasayaudu ghariban kama badaa, utarudi kuwa katika hali hii hii kama ilivyoanza. Tunakubaliana na hilo?
Ndio.
Tukubaliana kivipi? Kama Uislamu ulianza kuwa kama kitu kigeni, kisha baadaye Waislamu wengi waliingia, watu wakaingia katika Uislamu.
Ndio.
Waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, Waislamu leo ni wengi sana. Leo subhanallah, unapoangalia Waislamu katika dunia ni wangapi? Waislamu ni wengi sana. Waislamu ni wengi. Leo hata tukiangalia kila kikundi kinachosumbua Falastini, kila kikundi, ile nchi ambayo inasumbua Falastini, idadi yao na idadi ya nchi moja tu ambayo kwamba inasemekana ni ya Kiislamu ni idadi kidogo sana, ile ambayo kwamba inapigana na Falastini ni idadi kidogo.
Ndio. Mhm.
Waislamu wamekuwa wengi, bilioni Waislamu wamefika katika dunia, wamefika katika dunia idadi kubwa. Sasa je, haya maneno ya Mtume kwamba Uislamu utarudi kuwa katika hali ya kuwa ni kitu kigeni na utarudi kama ulivyoanza, na tuwaona Waislamu kila mahala.
Ndio.
Leo hakuna mtu, hakuna mtaa, hakuna msikiti.
Ndio.
Hapa South B tayari unakuta kuna misikiti mingapi? Hapa mtaa wa South B kuna misikiti pengine zaidi ya mitatu. Watu wanaswali katika misikiti hapa. Ukienda South C usiulize, kuna misikiti kadha wa kadha, misikiti mkubwa, misikiti ya mitaani. Nairobi peke yake misikiti iliyojaa, na kila ukienda siku ya Ijumaa ama katika wakati unakuta Waislamu wamejazana tele, wanaswali pale.
Ndio.
Huo Uislamu utakuja kuwa kitu kigeni kama ulivyoanza. Twafahamu vipi ugeni huo utakuja kuanza vipi? Lakini maneno ya Mtume hayaanguki. Unaona vile Waislamu kadri ya walivyokuwa ni wengi, basi Mtume alizungumza maneno akasema hawa ni kitu, ni wengi lakini hawasaidii.
Ndio. Mhm.
Ni kama vile unakuta uchafu mwingi umejaa baharini, maji yakija mara moja tu yanachukua, yanakwenda ile uchi. Sasa ni wingi ambao hausaidii. Waislamu ni wengi lakini wanapelekeshwa na kundi moja dogo tu, hata milioni hawafiki, ama pengine hata milioni 3, milioni 5 hawafiki, na watu ni bilioni, lakini wanaendeshwa na hawa watu.
Mm. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ya watu walivyokuwa katika hali zao na kushikamana na dini yao. Sisi hatushikamani na dini yetu. Ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia, wasayaudu ghariban kama badaa, utarudi kuwa hali ni ugeni kama ulivyoanza. Yani hali ya Uislamu.